Wewe hujasikiliza kabisa.
Kuwasikiliza shehe wangu. Mimi toka jana nashangilia mwanzo leo, yani ile nalala tu ile basi lazima giza limeingia ufumbe macho.
FC Berkane yumo ambaye alirusha ngumi kwa Mkapa akapigwa faini. Sawa? Si umenielewa? FC Berkane.
Akimwombea Young African kupoteza, Young African akimwombea Simba kupoteza. Hii ilikuwepo toka miaka 80.
Ah, hiyo toka zamani.
Muhimu sana kwenye shughuli za kibinadamu. Misiba ikitokea, yeye atafunga maturubai,
Nazi zao zote Yanga, Maya hivi wote Yanga wameabutulia pale kwa jamaa SF Constantino.
Jana kacheza namba ngapi?
Jana sikacheza namba 10.
Namba 6 shehe, mpira modern football watu wanabadilishwa badilishwa tu majukumu. Namba 6 ile.
Kocha ama kacheza 6.
Timu inashambulia lakini yeye anakaba.
Jambo liko Mwembe Yanga, na hawa ndo wenyeji wangu mimi, kabla sijasema wenyeji wa Simba, wenyeji wangu mimi napokuja kuwatembelea kwenye vituo vyao hapa kituoni kwao Mwembe Yanga, na hawa ndo ambao mimi huwa wananipokea siku zote na hata stori zao mnazifahamu. Bwana Marabu, ule utabiri ule nimekosa 20,000 ile bwana.
Lazima uikose, lazima uikose. Ile gusa achia twende home imekamilika jana. Wandengereko wawili nilikwambia hawamo, Waarabu wawili wamefuzu kama kawaida, ndo kilichokuwa.
Kwa Wandengereko wamerudi nyumbani.
Kabla hujaenda mbali nisisahau hii nyimbo ya ndugu za Waarabu, ndugu zetu tunakubali. Waarabu ndugu zetu tunakubali. Waarabu ndugu zetu tunakubali. Waarabu ndugu zetu tunakubali.
Au ni ndugu zenu kabisa, Waarabu ndugu zenu
Siku nyingi sana, siku nyingi kabisa, wadamu kabisa. Hata ukinikata hapa utaona tu damu inaomwagika ya Kiarabu kabisa, ndugu zetu.
ya Kiarabu kabisa. Bwana, wewe ulijisikiaje jana baada ya dakika 90 kukamilika Yanga ndo hajafuzu yani?
Nilijisikia furaha, sema nilikuwa niko mbali sana, nikatamani hata nipae nije Mwembe Yanga yani. Nimekuja, lakini hata hivyo sijachelewa sana, nimekuja. Watu wa Yanga pale maskani wote wamechezea Pepsi, wote piga Pepsi, wote karibia 20 pale wamepata Pepsi ili kidogo wapoze zile injini zao.
Umewapiga na Pepsi. Kipi ambacho ulikiona mpaka ukasema bwana Yanga robo hawaioni? Yaani wewe mpaka wanashinda na TP Mazembe, wanashinda na Al Hilal, bado wewe uliweka msimamo kwamba hawaendi.
Zile mechi za kimkakati, wale wamekuja kushtuka, wamekuja kukumbuka shuka, jua lishatoka.
Mechi za kimkakati unamaanisha nini?
Yaani wale wamekuja kukumbuka shuka tayari awamu washatoka. Wewe unapigwaje mechi mbili? Mwenye uwezo huo ni Simba peke yake, alipigwa mbili afu na akafuzu. Wao hawamo siku nyingi.
Hivi
Hizi mechi unacheza kwa mahesabu. Tatu zangu zile za nyumbani kwanza zibaki. Alafu natoka ugenini nikapata hata moja. Sasa sisi tumevuka tatu tunabakisha, alafu ugenini tunaenda kutafuta tatu au nne.
mfano unakutana na Ally Kamwe sasa hivi pap, unamshauri nini?
Namwambia tu Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya Waarabu. Sasa hizo nyimbo itafikia stage sasa watu wa Yanga watatuona sisi tunajidai.
Ndio.
Maana sasa ukipita tu umevaa jezi ya Simba unaonekana unajidai. Yani mwisho wa siku watarusha ngumi. Na sisi tunasherehekea, tuvunji taratibu za nchi, tunasherehekea kutokana na misingi ya taratibu za nchi. Amani, yani hizi ni fujo zisizoumiza. Na ndio maana sisi hatutakagi tabu na mtu. Mimi nikionana naye hata simsalimi, kwa sababu unaweza ukamsalimia akaona una mzi yake. Naimba tu Waarabu ndugu zetu tunawakubali.
Sasa hapo ndo namdhihaki kwenyewe sasa.
Mimi sinaimba au kuimba iruhusi, basi zifungiwe akina Diamond, Alikiba wote wasimbe.
Jana umesikiza
Hiyo nyimbo BASATA wanaifungia au wanaikubali? Ina taratibu zozote za kukiuka?
mkaisajili kwanza?
Kwanza ina taratibu zozote kwamba BASATA wanaweza wakaifungia hiyo nyimbo?
Hapana, hapana.
Basi itaimbwa mwanzo mwisho msimu.
Kwenye mahojiano jana mashabiki wengi wa Yanga wamefanya mahojiano baada ya mchezo. Uliwasikiliza?
Sijamni na muda huo kuwasikiliza shehe wangu.
Wewe hujasikiliza kabisa?
Mimi toka jana nashangilia mwanzo leo, yani ile nalala tu ile basi lazima giza limeingia ufumbe macho. Lakini ingewezekana tungeshangweka hadi dakika hii.
Hadi dakika hii.
Kutoka jana hadi dakika hii yani kama jua ile alizami, hamna mtu anayelala.
Ah, bwana wewe.
Sema tu ndo jua linazama, mji unapoa, hamna namna, unajikuta unaika ubavu.
Huyu ndo shabiki wa Simba namba 1 anayekwambia katika dunia nzima mimi ndo naongoza kwa kuichukia Yanga, si ndio?
Ndo mimi hapa, hamna mwingine. Tuamalizie kwa hiki hapa. Hawana la kusema, hawana. Wamebakia vijembe la kusema hawana. Sisi tunaombea shida mwanzo mwisho wa jamaa.
Basi.
Mwanzo mwisho. Yule msemaji wao yule alituambia ati hakuna timu inayoshinda kwa set pieces. Italy na Argentina juzi juzi wamechukua kombe la dunia kwa set pieces. Kuna mtu alikuwa anaitwa Juninho Pernambucano. Yaani ikitokea faulu huyo kama penalti. Mtoto mdogo atumlaumu, labda yale maneno yale angezungumza Haji Manara ndo tukimwona kidogo kapotea. Lakini yule Ally Kamwe hata mambo ya soka yenyewe kapenda soka lini? Wewe unasema eti timu haiwezi kuchukua.
Kocha yule.
Kocha timu gani?
Yule kocha yani kitaaluma ni kocha.
Sasa hapa msemaji timu yake anahangaika, akiwa kocha ishuki daraja. Hapa msemaji tu timu inahangaika, akiwa kocha ishuki daraja.
Kwamba akiwa kocha atashuka. Sasa na mamlaka yote simamia bwana.
Ndo anaishusha sasa daraja. Kama msemaji tu yani timu inahangaika hivi. Kufuzu zile shughuli, ile mechi ingekuwa ni sisi wale. Yaani ingekuwa sheria inaruhusu tu tuwachezee sisi ile mechi yao. Wale Waarabu hamna wale.
Miguu ya bajaji wangechezea.
Yaani hamna hiyo.
Yaani mazingira yote yanaruhusu, jua linapiga jua kali. Wale Waarabu walishatepeta, walishakubali, yani walishakubali kila kitu. Wanalala wanaanguka kama na kifafa. Ile mechi tungecheza sisi. Ile dakika 7 zile zilizonyuliwa zile. Kibu Dennis angefanya yake.
Ngoja, yani zile dakika 7 za nyongeza.
Kibu Dennis anafanya yake pale 1-0 ubao unasoma wanaenda robo finali. Tungekuwa sisi. Sisi ndio wazee wa hizi kazi, ndio wataalamu wa hizi kazi. Ukiangalia Yanga anapiga hatua kwenda mbele, wanapiga hatua kurudi nyuma. Wewe kama mchambuzi unafuatilia.
Wewe uniambie sasa unaonaje?
Wanapiga hatua kurudi nyuma. Mashindano hayo ya kwanza walifika shirikisho finali. Mwaka uliofuata wakafika robo finali CAF Champions League. Msimu huu ametoka makundi. Wewe kama ni mwanao huyo anasoma, anaenda mbele au anarudi nyuma?
Anarudi nyuma huyo.
Na ada simlipii tena, anaambia kaa nyumbani hapo kate vitunguu.
Bwana anasema
Wewe unafika finali msimu wa kwanza. Msimu wa pili Champions League unafika robo.
robo.
Msimu wa tatu wa makundi unaenda mbele unarudi nyuma.
Unarudi nyuma.
Yule na kama ni mwanangu namtoa shule na ada silipi, kata vitunguu msaidie mamako hapa. Siangalii wa kike au wa kiume, wewe kata vitunguu msaidie mamako.
Mfanye kazi za nyumbani. Mfanye kazi za nyumbani.
Alafu eti tukishinda mechi hii tunakuwa nafasi ya 5. Sisi tumecheza miaka 8 7 tujapata nafasi ya 5, upate wewe mtoto mdogo wa juzi. Kiamba mkumbe unanuka maziwa kabisa, hujawahi kupata nafasi ya 5. Sisi tumehangaika jasho na damu. Sisi tumefuzu kwenda robo finali saa 6 usiku. Sisi tumefuzu kwenda makundi mchana kweupe, jua mbuzi anakula majani hapa, Nkana Devu anakufa. Hadi hizo tuhuma hizo za kuambia sijui anaweka madawa nini, walikuwa wanahangaika na mafanikio yetu. Sisi umeshasikia tumetia neno mechi yao.
Sijasikia.
Kwa sababu tunajua uwezo wao, hawamo.
Unakumbuka alichokizungumza Chama, ukasema kwamba Chama ameikosa klabu bingwa akiwa Simba. Umeiona kime.
Ataenda kuipata akiwa kule kwa wazee wale.
Kwa ni kama ulichokizungumza kinaenda kukamilika.
Kikamilike mara ngapi? Mbona unapoteza kumbukumbu ndugu yangu, wale hawamo, wameshatoka. Ataikamilisha lini na kati mwakani anaachwa?
Anaachwa.
Chama anacheza namba ngapi?
Sasa anachukua namba 10 pale.
Ana assist ngapi? Ana goli ngapi?
Kwa anaachwa.
Yule mbovu wa Simba yule alikuwa msimechi kama hizi ana assist 4 au ana goli 3. Kule hana hata moja, anacheza namba 6, anaongoza kwa yellow card. Jana kacheza namba ngapi?
Jana sikacheza namba 10.
Namba 6 she mpira modern football, watu wanabadilishwa badilishwa tu majukumu. Namba 6 ile.
Kwa Chama kacheza 6.
Timu inashambulia lakini yeye anakaba. Basi unamuelewa.
Wewe unacheka nini sasa?
Yule Chiba kapotea, Chiba kapotea.
Nimefurahi.
Yaani yule Chiba si ndio tunamzungumzia hapa Chama.
Chiba ndo nani? Chama.
Wewe uone center bolt imekata na nesa hivi upande mmoja.
Leo hiyo.
Sio leo toka huko kwetu, lakini kwetu ujue kipato unaleta majivuno. Kipindi kile yuko kwetu anajua. Sasa utamsemaje mtu alafu akikupa fact unabaki mdomo wazi.
Kwa sasa hivi
Sasa hivi hayumo, alafu ndo ule uchiba sasa unaonekana sasa. Yaani kama anaonewa vile.
kama ana
Nyanyuka uingie, anasema kocha kama inawezekana mimi nitacheza mazoezini. Nyanyuka basi ukatote ukaokoe jahazi. Chama alipokuwa Simba yani tukijua Chama hayumo au hachezi watu wanapata stress. Lakini huku hata mazoezini asipopangwa watu wanashukuru.
Hata asipopangwa
Mazoezini asipopangwa watu wanashukuru. Yaani hakuna athari, hajacha hayumo, yani hamna pengo lake lolote.
hamna pengo.
Waloacha mapengo akina Aziz Ki, Diarra ndo hata kama sindano ya ng'ombe lile. Maka wana misindano yao ile. Walompiga nani yule pikipiki yao anaitwaje yule kama flamingo miguu kama mbuni yule. Nani yule?
Boka.
Boka. Alipigwa sindano akazimia siku 3 hajaamka yule.
Wewe sasa ushaanza kuamua.
Hata afya ile ukampiga sindano ya ng'ombe yule siku 3 akakaa injury si muda gani ndo karudi vijuzi.
Wewe jamaa, wewe uliwaua Yanga jana mapema ukasema umebeti mkeka mmoja wanatoa sare, wa pili wanafungwa, mkeka mmoja ukatiki mkula hela
Nimekula milioni 50.
milioni 50.
Hapa mimi na enjoy. Jana maanake ndugu zetu waliacha bia kwenye babaa zote Tanzania, tumepigiwa simu kote huko. Wote walikuwa baa jana wote wamesahau bia zao kwenye meza. Mtu kakodi kreti mbili, ana uhakika na fuzu naenda kukaa nafasi ya 5 Afrika. Lakini mwisho wa siku akakutia yuko nafasi ya 500. Yaani baada ya nafasi ya 5 amerudi nyuma mpaka nafasi ya 500. Kwa hiyo unaambiwa bia zimetapakaa kwenye meza huko. Kreti nzima.
Kwani jana wamefeli wapi jana? Wewe ulipokia ulivyoangalia mpira.
Ule wale jana hawajafeli. Ule ndio uwezo wao. Wewe chekechea unacheza na mtu wa form 6 alafu unatangaza umefeli kwenye mtihani mmoja.
Hawajafeli.
Yaani form 6 na wewe chekechea mpewe mtihani mmoja. Alafu anafaulu wa form 6 unasema wewe umefeli. Yaani wewe ndo amana yangu mama wao ni wageni wa mashindano.
Unamaanisha nini?
Wana robo ngapi za klabu bingwa? Kutoka 98 mfumo uanze wa makundi. Sawa? Mpaka leo miaka 26 wanakuja kudondoka. Mwaka jana wamepewa matenganyazi viraza wale, wanadondoka wanakutana na Mamelodi. Wale wale pila sasa wale mpaka wanafika robo finali wamecheza na nani?
Matenga nyasi.
Mtu anashuka daraja kule South Africa. Marumo Gallants ndio walikutana naye kwenye robo. Nusu wamekutana na Mamelodi, au sio kweli?
Nusu hajakutana.
Kwenye matua za makundi, mechi ya mwisho wamecheza na Marumo. Robo wamecheza na nani? Si Mamelodi Sundowns.
Hiyo ya Marumo hiyo si kwa shirikisho hiyo.
Malumu ilikuwa shirikisho. Wale si ndio walikuta Matenganyasi wakaenda finali. Kule walipocheza mpaka wanacheza finali. Walikuwa na bingwa gani mtetezi ambaye wao walimuondoa wakaenda finali? Bingwa gani mtetezi? Lakini msimu huu sasa wa shirikisho, Zamalek yumo. FC Berkane yumo ambaye alirusha ngumi kwa Mkapa akapigwa faini. Sawa? Si umenielewa? FC Berkane walirusha ngumi baada walipopigwa goli moja hapo. Sawa? Wakarusha ngumi na Shomari Kapombe la penalti baada Sako kuangushwa kwenye box kama unakumbuka. Walivamia uwanja wakapigwa faini. Lakini pia yupo nani huyu? USM Alger ambaye walicheza na wao msimu uliopita, wao karudi na mikufu Tanzania na ndege yetu ya taifa ameenda nayo huko.
Mikufu.
Na mikufu amepeleka Ikulu. Nao msimu kule wapo. Je, wanaweza kutoboa kule? Kwa hiyo mataka mashindano magumu sasa hizi ni shirikisho. Eti kundi namba 1 Afrika la Champions League kundi A, bingwa eti karuhusu goli 7. Alafu alishuka mkia karuhusu goli 5. Hiyo si aibu hiyo brother?
Bingwa
Bingwa yani anaongoza kundi. Kundi A. El Hilal si ndo anaongoza kundi kwenye kundi A huku Champions League karuhusu goli 7.
du.
Jana anaruhusu goli 4 kwa bila Kongo pale. Alafu ndo anaongoza kundi, nyavu zake zimetikisika mara 7. Mazembe nyavu zake zimetikisika mara 5. Hiyo si aibu brother hiyo?
Kwani kwa mfano kama mechi yenu ya leo hapa mnaona kitu gani kinaenda kutokea leo? Maana leo nimesikia kama live live, yani mtakuwepo huko afu mtakuwepo Taifa.
Kama tulivyozungumza, nadhani unakumbuka. Sawa, tukio kubwa linafanyika duniani, tunalifanya sisi. Yaani skrini zimefungwa hapa, skrini zinafungwa Benjamin Mkapa. Yaani mashabiki baada likipigwa goli tu, tunainuka hapa tukiwa viwanja hivi vya mzee wetu alokufa jana. Sababu baadaye tunamuombeleza, si ndio? Wachezaji kule wanaweka kamba wanaenda kushangilia kwenye skrini. Wanatuona na tunavyotamba. Ni kama tuko pale pale tu. Yaani kafu kama vile wamempiga teke chura tu. Yaani ukimpiga teke akamuongezea safari.
Akamuongeza mwendo.
Ndio tunachokifanya leo kwa sababu si leo hatuna game. Leo sisi tuko kwenye pension yetu.
Pensheni.
Leo pension tuna enjoy brother.
Bwana.
Na ingekuwa mechi ya kimkakati, wale leo walikuwa nakula hata goli 7, lakini naamini wale kwa hamna tunapiga goli 3 4.
Mwarabu.
Jana kulikuwa na tukio linaendelea, uchaguzi wa mwenyekiti. Wasira kashinda CCM, Yanga kashindwa Kafu. Kwa Kafu na CCM jana walikuwa wanashindana.
Hadi kule.
Wasira kashinda CCM, makamu mwenyekiti. Huku Kiamba Mkumbe kashindwa Kafu. Kafu si unajua chama cha nini Tanzania? Au mpaka tukutafsirie vitu vingine.
Mimi sikifahamu.
Yanga akashindwa Kafu, kafeli. Wasira kashinda CCM. Wahadha.
Ngoja mechi ya leo niambie inakuwaje.
Simba Day tunakamilisha ratiba. Simba Day inakuwaga furaha tu ukifungwa ukishinda, na mara chache sana Simba kupoteza Simba Day.
Mara chache sana.
Sana sana mara chache sana kupoteza Simba Day. Sisi tunaongoza kundi kwa pointi 13. Hakuna aliyefanya hivyo. Tuliongoza kundi kwa pointi 12 lenye Vita na Al Hilal.
12.
Tumefuzu kwenda robo finali tukiwa tuna pointi 9, alafu mtu wa tatu ana pointi 9 akabaki hayumo. Si unanielewa?
Hizo ni takwimu hizo.
Wydad Casablanca.
Hizo kazi zina watu wake na hizo shughuli wenyewe ni sisi.
Bwana njoo, kabla sijazungumza na huyu, wewe unatakiwa ukae hapa kwanza nizungumze na wewe ndo, kwa sababu umeniambia huyu ni mkubwa wa kazi, si ndio? Jana umenikimbia bwana.
Asija kukimbia, sema tu hapana, ratiba tu, ratiba ilikuwa hainiruhusu kwa sababu juzi nilifanya mazoezi magumu sana.
Ulikuwa hujiamini wewe.
Sasa nilikuwa nimechoka, kwa hiyo nikachelewa kuamka.
Mazoezi ya Yanga afungwa. Maana wewe ndio uliniambia kwamba
Hapana, mazoezi ya mimi mwenyewe tu ya mwili kuweka sawa. Mwili kuweka sawa kwa sababu nilitoka Tazara nikaenda mpaka gate namba 5, nikarudi Kariakoo, afu nikarudi Temeke. Sasa si ni mziki mkubwa huo. Kwa hiyo mwili ulikuwa una uchovu kidogo na nini, kwa hiyo nikachelewa kuamka.
wewe kweli mziki.
Lakini sasa bado nikaja nikajua kwamba wewe asubuhi unafuta vitambulisho TFF ili kwa sababu ya mechi ya hawa jamaa zetu waliokufa, jirani yetu, aliyokufa msiba wa jirani yetu. Tunasikitika jirani yetu kufariki kwa sababu jirani yetu kwanza alikuwa ni mtu mkarimu sana kwenye shughuli za kibinadamu. Misiba ikitokea yeye atafunga maturubai, atazima vyombo, kila kitu anafanya.
Yanga huyo.
Hata amekufa tunasikitika, tuna masikitiko makubwa, lakini leo tunafanya maziko yake saa 12 jioni. Hivyo wana ndugu sasa ndio tuko kwenye kukaa na nini, tunamzikaje ndugu yetu, tunamkarimu vipi kumpeleka kablini?
Maombi yako muda mrefu ilikuwa hutaki kuona Young African wanaenda hatua yoyote mbele. Hichi ni moja kati ya kitu ambacho kimekupa furaha jana.
Mimi kabisa kabisa, kwa sababu mimi siwezi kuipenda Yanga kama wao Yanga walivyokuwa hawawezi kutupenda sisi. Japo jana wamekufa peke yao, sawa sawa, lakini najua wataleta maneno maneno kwamba wao Simba ametia mguu.
Na wanasema nyewe mmeweka mkono.
Sisi hatukutia, kwani tuweke mkono?
Wewe uliwahi kuniambia kwamba nyewe mkihitaji apoteze mechi mnaletewa Mwembe Yanga nyie.
Sisi hatuna nia mbaya kama wao. Wao wana visolokwinyo sana. Wazalamu wanasema kozopata. Sawa, wana lugha moja wanatia kozopata. Kozopata maana yake hutaki mwenzio apate. Sawa sawa. Yeye katumia juhudi zake binafsi amepata, lakini wewe hutaki tu, unachukia tu. Uchawi tu. Ndio sawa sana wao. Umeshaona, unakuta hapa sisi tulikuwa tunacheza na Orlando.
Engineer Hersi kiongozi mkubwa kabisa wa mpira na ndio sasa hivi rais wa vilabu. Sijui wamemchagua kwa hiyo vilabu sio vimemchagua kwa sifa gani? Kama kiongozi mkubwa kama yule anavaa jezi ya timu nyingine, kavaa kabisa jezi. Alivaa jezi ya Kaizer Chiefs. Na shangaa hata hiyo vigezo vya kumchagua kiongozi kuwa rais wa vilabu Afrika, sio wametumia kigezo gani? Sio wametumia vigezo gani?
Mimi nataka uniambie jana ulijisikiaje mchezo ulivyoisha?
Sawa. Jana nilijisikia raha sana, tena furaha sana.
Ndio wameniambia kwamba umechinja mbuzi kweli?
Sawa sawa. Nani sisi?
Wewe hapo.
Mimi sijachinja mbuzi. Mimi sijachinja mbuzi, dua tu.
Dua tu.
Dua tu wafe. Dua tu wafe na wamekufa kweli.
Na umeweka dua kweli?
Dua kweli na timu yao mbovu.
Yanga afe.
Timu yao kwanza mbovu. Wana timu mbovu, wana kocha mbovu, wana afisa habari mbovu. Anazungumza maneno ya kitaila taila tu, hajui mpira yenyewe haujui. Yeye anaongea tu habari za kutabiri tabiri tu, za kupiga piga ramli. Ndicho kilichowaponza. Unajua ramli kizita ramli. Ramli unajua nyingi ni uongo. Ramli ni uongo. Unakwenda kwa mganga anakwambia, unajua bwana Chagamba, unajua ukifanya hivi, ukichukua hii, ukitupa kule, kesho utaona kwa tajiri kama Mo. Wewe mwenzangu mbona huitajiri? Wewe mganga utajiri hutaki.
Mbona
Utajiri mimi tu utajiri. Unasikia bwana? Ndio sawa sawa na Yanga sasa. Wao mwaka huu walishaonekana kabisa kwamba timu ni mbovu. Wameshapoteza na Al Hilal. Wakapoteza na SM Alger. Unaona kabisa uwezo wao hawa kupita ni mgumu. Sawa sawa, lakini wakajipa matumaini. Ibenge wamekwenda kucheza kule Mauritania. Ibenge amejaribu kufanya hisani.
Hisani.
Ibenge amefanya hisani, mpira wa mazungumzo. Ni wabebe ndugu zangu hawa.
Mpira wa mazungumzo.
Mpira wa mazungumzo ni wabebe ndugu zangu. Mimi naifunga Yanga, El Hilal naifunga Yanga, anataka nini? Yeye ameshapita tayari. El Hilal anatoa draw na Yanga, anataka nini? Angalau tujaribu tu kumwangusha yule Algeria. Lakini kumbe Mwarabu alikuwa na akili. Mwarabu usiku ule ule tukaingia kwenye ukurasa wake Mwarabu, ameandika Kiarabu. Kasema hivi, huo utoto mliofanya wa Afrika huko, tutajuana huko, kwa mimi nakuja huko huko.
Ndio aliandika kwenye ukurasa wake kwa Kiarabu.
Kwenye ukurasa wake. Kwamba nakuja, utoto mliofanya kuna uhuni mliofanya huko. Sawa sawa. Kwa sababu najua kabisa Yanga hana uwezo wa kuifunga Hilal pale nyumbani kwake. Lakini imefanya kuniangusha mimi. Nakuja tutajua napo dakika 90. Sisi tuna dakika 90 za uwanja Benjamin Mkapa ndio zile za jana sasa.
Niambie mechi ya leo itakuwaje ili unipe ruhusa ya kuongea na mkubwa wako sasa.
Mechi ya leo mimi nakwenda kushinda kwa sababu nakwenda kushinda ili kulinda heshima. Kwa Benjamin Mkapa atoki mtu na kumuonyesha Constantine kwamba Simba ni kubwa Afrika. Simba ni kubwa Afrika kwa sababu hata siku ile nilikuwa ni mfunge, lakini bahati mbaya tu kwa sababu mpaka half time mimi naongoza goli moja.
Mkajichanganya dakika 5 tu.
Hali ya hewa ndio iliniathiri sana kwa sababu hapa wachezaji wote wametoka hapa na nyuzi joto 33. Tunakwenda kuna nyuzi joto 9. Nyuzi joto 9, kifua kimejaa, wachezaji vifua vimejaa.
Ulienda
Walipotoka, walipokwenda half time, waliporudi half time, waliporudi mwili ukawa umesizi. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana wale walipata magoli dakika 7 zile wakatumia.
5 tu goli mbili mechi kaisha.
Wakapata zile goli mbili. Baada ya pale mwili ulipochangamka hawakupata na goli, tukaendelea kucheza mpira. Tukarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tunasema bahati ile. Sasa sisi tunakuja kuwaonyesha kwamba Simba ni kubwa Afrika.
Umeniambia unani?
Huyu ni katibu wangu wa tawi la Chui.
Kwa hiyo wewe pia nao una katibu wako. Bwana katibu,
Katibu ndani ya tawi la Chui ndio katibu, ndio
Naam, naam.
heshima yako.
mtendaji wa tawi.
Habari yako?
Nzuri, heshima yako.
Asante, marhaba.
Mzima lakini.
Mzima mzima.
Wewe pia mshabiki wa mnyama au mbona kama uko kama mimi hivi jezi hujavaa?
Mimi mshabiki sio mshabiki, mimi mwanachama toka mwaka 1980.
Wewe ni mwanachama. 80.
Sio jana la juzi.
Do.
Na kadi zaidi ya 6 7 ziko nyumbani, isiyo naziweka.
2
Ukitaka labda siku namtafute nikuoneshe 1 2 3 4 5.
3 4 mpaka 6.
Alafu niambie huyu mwenyekiti alikuwa nani, huyu mwenyekiti alikuwa nani, huyu mwenyekiti alikuwa nani, nitakutajia wote.
Mimi nataka nisikie kitu kimoja. Sisi tumezoea kuwaona watani wa jadi wana haya maombi uliyosikia hawa wanachama wako wakizungumza. Simba akimwombea Young African kupoteza, Young African akimwombea Simba kupoteza. Hii ilikuwepo toka miaka 80.
Hiyo toka zamani. Hiyo toka zamani, isipokuwa dakika 90 lazima dakika 90 lazima zifanyike.
Kwa hii ipo.
Tukimaliza hawa wamerisi.
Hawa wamelisi hawa.
Isipokuwa sasa kuna watu wamekuja karibu karibu hapa kutengeneza uhasama.
Nyie mlikuwa mnaifanya?
Sisi tulikuwa dakika 90. Dakika 90 unaweza mimi tukashikana hata tukapigana.
Hizi kiisha mmemaliza.
Kisha pale tumemaliza pale.
Jana nimeona kuna watu wamepigana jana.
Sasa uhasama ndio umeendelea sasa hivi. Pata mtu shika mtu. Sasa hivi unaweza kufa hapo, mimi mtu wa Yanga nikikuona hapo naweza kusema bora umalizike tu wenzangu.
Si umevaa jezi kabisa.
Ndio maana sasa kwa tatizo. Sasa lakini vitu hivyo vilikuwa hakuna hivyo.
Hivi Hivi Young African akipata matokeo kimataifa huo unajisikiaje?
Kwa upande wangu mimi lazima nijisikie uchungu sana kwa sababu nakuwa sina raha.
Unakuwa unajisikia uchungu?
Sina raha.
Kwa yani sababu ni nini?
Sina raha. Haiwezekani. Yani unasemaje?
Yaani kwamba Young African akipata matokeo kimataifa ni kama jana angepita pap.
Hapana.
Nusu, I mean robo finali.
Wewe unafikiri kama jana angalipita Yanga leo sisi hata hiyo sherehe yenyewe hapa ingekaa vizuri?
Wewe.
Alikwambia nani habari hizo?
Ingekuwa balaa.
Tungelikaa vizuri hapa? Kwa sababu yule alikaa anaongea maneno hata duniani hakuna.
Kama lipi ambalo wewe unaliona halipo?
Duniani wewe unaweza kusemaje si Yanga haifungwi mpaka watoke malaika waje kufunga? Wewe habari hizo ulisikia? Si unakufuru wewe kwa Mwenyezi Mungu?
Hiyo taarifa ndo hamjaipenda nyinyi.
Sasa moja baada ya moja linakuja hilo. Hiyo moja baada ya moja. Lazima aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kusema wewe Yanga ifungwe labda washuke malaika. Wewe neno unaweza kuzungumza. Watu na
Tayari eh?
wewe Mungu unamchezea bwana.
Lakini wewe umefurahishwa jana.
Sio jana. Nitaendelea kufurahishwa zaidi, sio jana. Kwa hii kwa hapa nilipofikia tena nitaendelea kufurahi zaidi moja kwa moja.
Labda interview hii anaiangalia shabiki wa Young Africa ni muda huu amba amejifunika shuka na matokeo yake ya jana, una lipi la kumwambia?
Ajitahidi apunguze masuala ya kipumbavu pumbavu ya kuzungumza maneno yasiyokuwa na msingi.
Sasa kwa namsi.
Yeye kama yeye binadamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Asizungumze vitu akampindukia Mwenyezi Mungu mwanae mjinga mwerevu yeye. Hivi vitu kila siku huu mpira bwana, mpira dakika 90. Huna cha kuzungumza, zungumza dakika 90 utakuwaje? Lakini vile vile kwa kipindi hiko watu hatukuwa namna hiyo.
Mlikuwaje?
Mapenzi yalikuwa mbele kuliko chuki. Sasa hivi chuki zilikuwa mbele kuliko mapenzi.
Mimi ipo siku nitakutafuta uniambie chanzo cha chuki za hivi sasa kinasababishwa nini?
Wewe kama kuna siku tutafute njoo pale Chui pale, Budiopo pale wakati wote kuanzia saa 9, 10, 12 siko pale, kijiwe kizuri pale. Tena karibu sana pale. Mambo mengi yatakuja kupiga story utazipata pale.
Sema hujanitajia jina.
Mimi naitwa Tahir Masunda, katibu wa Chui.
Katibu wa Chui. Sawa, mimi asante.
Karibu sana.
Bwana wewe ndio ukasema kwamba Waarabu wale wanaweza wakalifinya goli hapa mpaka Mbagala lisionekane goli. Uona una dua mbaya. Una dua mbaya.
Nani Chagamba bwana, jeshi la mtu mmoja, usinichonganishe na watu wa Yanga bwana, umeelewa?
Si ulizungumza jana?
Mimi nilisemaje, umeelewa? Yanga kwanza wasiende na matokeo kwanza. Nilichowaambia kwanza, jambo la kwanza nilikuwa natakia mafanikio.
Ndio.
Niliwaambia Yanga wasiende na matokeo ya uwanjani. Wasiende na matokeo ya uwanjani, umeelewa?
Ya uwanjani.
Basi rudisha sasa.
Wasende na matokeo uwanjani.
Wasiende na matokeo uwanjani kwa sababu wale Waarabu wale kwanza, yani nilitoa shaka kwa watu wa Yanga, nataka yani wajue nachowaambia kitu kimoja, umeelewa? Kama zinavyohitajika mechi kama hizi, wanitafute mimi Mwaipaya OG hapa, tukae tutete nao kidogo, niwape information za hizi timu za nje zinavyokuja.
Wewe unataka kuwapa information gani? Wewe kama nani?
Ehe. Jana mimi nimewaambia kitu kimoja kwamba bwana, nimepata wasiwasi kuona wale CS Constantino na hawa MC Alger wamekuja na ndege moja.
Ndio.
Hapo kwa sisi watu wa upelelezi, watu wa information pale tayari alamu imeshaingia. Kuna jambo gani nataka kuja kufanyika kubwa pale?
Ndio.
Kwa sababu Yanga kama Yanga hawana mbinu mbadala za kuwasoma watu wapinzani wanaotoka nje. Wale walielekeza nguvu zao zote za hujuma kuwaelekea MC Alger, lakini wale wamechange gia angani.
Mimi nachokihitaji lile lango goli lilifinywa na nani? So nyie.
Sasa ndio tunakuja huko, umeelewa? Lile goli, mwanzo wa goli kuliondoa goli pale, yani waliondoa goli, ilibidi watu wa Yanga watafute mpaka Mbagala, limeanzia airport. Kwa sababu airport wale jamaa wale nani CS Constantino ambao tunacheza nao leo walichange jezi wakawapa MC Alger.
Limeanza airport. Walibadilishana jezi.
Walibadilishana jezi ndani ya ndege pale. Wamebadilishana vitu vyote, kila kitu, kuanzia kocha, kuanzia nini, kila kitu, yani walivyowasoma uelewa mdogo wa timu ya Yanga katika kimataifa, walichukua jezi wakapa MC Alger, yani matasuti kila kitu, wakawapa na kocha wao yule kocha MC wa CS Constantino kaenda katika nani na wachezaji wa MC Alger pale, umeelewa? Kwa hiyo Yanga hujuma zao zote Yanga, makombola yao yote Yanga, nazi zao zote Yanga, maya hivi yote Yanga wameabutulia pale kwa jamaa CS Constantino.
Sio Alger.
Sio Alger, MC Alger wenyewe alikuwa pembeni amevaa jezi za nani Constantino. Wanawaangalia jamaa wameshaumia.
Sawa, najua umenidanganya. Lakini umejisikiaje jana baada ya utabiri wako kukamilika?
Yaani mimi nilijua na ndio maana kama msiende na matokeo kwa sababu nimeona hii hapa hii yani ngoja nimesema yani hujuma kwanza nilimwangalia Ally Kamwe.
Ulijua wapi ndugu yangu?
Unajua mtu ukiwa kama yani macho yako akiwa kama yako kiupelelezi, ukimwangalia mtu usio unajua huyu jamaa anaongea kweli. Ally Kamwe alivyosema ile kauli bwana, Tumewasubiri hao jamaa, MC Alger hajatokea kwenye uwanja wa ndege, ameongea kwa hisia kali, maana kuna jambo kubwa sana alikuwa amewaandalia kuwamaliza uwanja wa ndege. Wale watu wajanja. Kwa hiyo makombola yote, maya hivi wote wamepeka nani Constantino. Na ndio maana tunawapongeza ni kwa mara ya kwanza toka imepatikana uhuru hapa, mimi Saleh Mwaipaya OG nawapongeza Yanga kwa kuturahisishia kazi, kwa sababu makombola yote ambayo wameshindwa kuwapiga wale na MC Alger waliamaliza Constantino, leo tunakaanga goli 4-0.
Mimi nataka kuongea na mashabiki wa Yanga muda huu. Wale uliowatabiria mabaya akatokea jana.
Mashabiki wa Yanga, niliwaambia mashabiki wa Yanga kama wale mmeona Waarabu jinsi wanavyolihamisha goli. Siku zingine mnapotaka kucheza na Waarabu njooni, kwa sababu hata Kiarabu hamkijui. Sisi tumesoma Kiarabu. Ile imepinduliwa hapa kidogo, goli limehamishwa pale, watu wametafuta goli mpaka Mbagala, na namuona Engineer AC kila kisachi kwenye kalkuleta. Na vile vile naomba Mheshimiwa Engineer AC na Ghalibu waturudishie kalkuleta kwenye maduka, zishuke bei zote zile. Makontena kama kontena yale mmeyahifadhi, mmepeleka Mwanza, mmepeleka mpaka Zambia, ameingia pale. Tunawaombeni mrudishe ziingie kwenye system ya kuuzwa, watoto wetu wapate kalkuleta. Mmepandisha bei nyinyi, kalkuleta mwisho jana ile, tunaomba zirudi.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wana Simba leo mna mechi.
Kwa wana Simba leo, kama nazidi kuendelea kusema kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kuambia Fadlu Davids katika kiwiliwili chake ana falsafa za makocha wanne. La leo anaenda kuhitimisha falsafa ya kocha Pep Guardiola. Yaani leo ndio mtauona mpira wa Pep Guardiola leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile onyo langu linaendelea lile lile. Mwana Simba yana yote tumekutana nani Mwembe Yanga hapa. Asipatikane mwana Simba kavaa jezi anaonekana katika viwanja vya Mkapa. OCD wa Chang'ombe, kamata, tia jela, usimweke Chang'ombe, tia jela kabisa, mwaka mmoja afungwe.
Mimi nashukuru sana.
Asante.